Siku zote maisha ni vile unavyoyaweka. Jitahidi kila itwapo leo unafanya kitu kimojawapo katika vile vitu vya ndoto yako. Kwa mfano, mchezaji wa mpira, aidha mpira wa miguu, mpira wa kikapu au tennis, anahakikisha aidha kwa siku anaweza akatenga muda hata lisali moja, nusu saa kwa ajili ya mazoezi. Yote haya ni kwa ajili ya future ya baadaye, kwamba anajiandaa, anajiweka vizuri kwa ajili ya michuano mbalimbali. Hivyo ni sawa na wewe hapo. Wewe ni mwalimu, mwanasheria, mfanyabiashara, ni kiongozi, unahakikisha kila siku umefanya kitu kimojawapo katika vile ambavyo vipo katika ndoto yako. Kwa mfano, wewe ni mwalimu, unaweza ukakaa ukaplani ni kwa njia gani huu unaweza ukamfundisha mwanafunzi akakuelewa. Unaweza ukajipima mwenyewe. Je, ukifundisha unaeleweka? Unajipima kabisa, unajiwekea vitu fulani, unaweka hata plani. Kuna walimu wanaibuka kuwa walimu bora, sio kwamba wanafundisha vitu tofauti, lakini unaweza kufundisha kitu kile kile, lakini kwa namna ya tofauti. Ni mfanyabiashara. Mfanyabiashara mwingine unajitafutia kitu ambacho ni unique, kitu ambacho ni cha tofauti sana, ambacho kitakufanya uwe tofauti na wengine. Unaweza kuwa unauza kitu kile kile, lakini kupitia marketing unakuwa unique. Vile unavyotoa huduma yako, bidhaa yako inaweza ikawa na low price, lakini kupitia ile marketing yako ikaonekana bidhaa ina price kubwa. Kwa hiyo ni vile kutengeneza maisha yako. Hakikisha kila siku unafikiria juu ya hatima yako. Kila mtu anapanga. Ukisikiliza stori za matajiri, kuna vitu wameviweka. Kwa hiyo ni swala wewe kuweka na wewe kwamba after few days nataka niwe na kiwango fulani, vitu gani niviweke kwa ajili ya kutimiza ndoto yangu. Kwa hiyo hakikisha siku haipiti, siku mbili hazipiti kabla hujafanya kile kitu cha ndoto yako. Kingine, epuka kupoteza muda. Muda haurudi nyuma. Unaweza ukaona uko vile vile, lakini siku zinakimbia, siku zinakimbia, miaka inakimbia. Leo hii una miaka 20, kesho kutwa miaka 23, 24, 25, 26, 27, unaanza kuoa, ukishaoa familia, ukishaanza kuwa na familia, kuna baadhi ya mipaka utakuwa tayari umeshakuwa nayo. Ukienda sehemu itabidi uanze kujipanga, unarudi saa ngapi, unarudi lini, tayari majukumu, watoto wanakuangalia. Kwa hiyo hakikisha kabla hujaingia kwenye kuoa uwe tayari umeshafika hata 80% ya ndoto yako, ili unapokuwa umeolewa au kuoa haiaffect ile ndoto yako. Asilimia kubwa ya wengi wakifika kwenye umri wa kuoa na kuolewa, kama zile ndoto zao zilikuwa hazijafikia kiwango kikubwa, zinaisha, wanaingia kwenye kulea familia, wanaingia kwenye kupambania watoto na nini, kwa wanajikuta zile ndoto kadri siku zinavyoenda, ile grafu ya ndoto inashuka inashuka, mwisho anabakia kuwa mtu wa kawaida, anasema ngoja tu nishie hapa, imeshindikana. Kwa hiyo hakikisha kabla hujaingia kwenye ndoa umeshatimiza kile kitu cha ndoto yako au kimefikia asilimia fulani, na hakikisha unapokuwa umeoa umeolewa, hakikisha ile ndoto yako hairudi nyuma, hakikisha inatimia, kwa sababu nyuma ya hiyo ndoto kuna wengi watainuliwa kupitia wewe. Either inaweza isiwe direct but indirect, lakini kuna mtu atafaidika kupitia knowledge, lakini na pia uzoefu wa kazi. Asante.